Anti yu.
Naam.
Hebu njoo, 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 njoo. Wewe atakanizingia hasara sasa.
Kwa nini?
Juzi Zedi kampata fishi ngapi?
Kampata pishi 5.
5 hezi andika hapa. Zaleji.
Kampata pishi 2.
Zaleji mvivu yule. Nakwambia kuja hapa. Shishi Mbashiri atakachoma karafu. Haya. Epita nakwambia numa numa katafuta nkarafu ulo nawiri. Ulo sheheni akauparamia na vishindo. Kashuka na fishi mbili. Nyingi ni hizi kuzipukusa tu. Unisikia? Haya. Ela nazo heziandika. Nakwambia uziandike, uandike. Unisikia? Mali bila daftari mwanangu huhilibu bila habari.
Haya.
Halafu jengine wewe kunkaa hapa achezea hilo dongo. Kama apita ukaziokota okota hizi ukatimiza ngapi shi? Hakupimia. Akupa pesa ngapi ukapata pesa ya matumizi ya skuli. E mwanangu jiongeze. Unkaa tu achezea dongo kule.
Sicheza idongo vo. Naangalia hili tuta. Naona nrefu, sijui atakapande nini.
Tuta.
Sijui mihogo au viazi.
Tuta.
Ehe.
Hili si tuta. Hili mfusi.
Kwani tuta na fusi lina utofauti gani?
Mwanangu tuta na fusi. Wanuliza maswali yo kwanza. Tukubaliane. Na kujibu maswali na mimi nitakuuliza maswali yangu yajibu. Unisikia?
Haya.
Tukubaliana?
Tutakubaliana.
Haya, na kujibu lako. Tuta lile lipigwalo pale pale likapandwa na mazao. Ela fusi lile lilichimbwalo halafu likahamishwa pale likapelekwa sehemu nyingine, hilo ndo fusi.
Sasa ninaelewa.
Ushanifahamu? Haya, na mimi nijibu hizi methali zangu.
Niuliza.
Kila king'acho.
Kipya.
Kila king'acho nkipya.
Kila king'acho kipya. Haya, utakwenda dukani. Utanunua nguo. Utachukua lile tambara la kufutia futia vioo. Utachagua kile kipya king'acho.
Mwanangu utakuwa lini weye?
Takuwa tu hivi karibuni.
Na wewe kila siku mimi nakwambia tofautisha majibu ya methali na hayo majibu ya ujuba. Mwanangu una kipaji hivyo. Una kipaji jamaa, serikali haichukui hivi vipaji. Una kipaji cha ujuba. Chendacho kwa nganga.
Chendacho kwa nganga mkijini.
Nkijini. Nkijini tena cha kiruhani.
Ha, chendacho kwa nganga mkijini hicho. Mtu akienda kwa nganga ambaye una jini fulani we, apandisha mtu apandisha yule jini.
Jamani
Ha, huyo nitakuwa ni mtoto wa jini huyo. Ingelikuwa usema lendalo kwa nganga ningekwambia jini. Lakini ukusema chendacho kwa nganga si jini, mtoto wake ndo nkijini, maana kidogo.
Chendacho kwa nganga nkijini. Wapotea mwanangu, ona wazungu wao. Ona Wazungu wale mwanangu enda Ulaya.
Wazungu. Haya, kwanza kunikumbusha. Ngoja nikuulize. Ndege na nyumba ipi inapaa juu?
Hiyo ndo kazi hiyo. Anakusifu kwa hilo. Kuna wewe mwanangu una maswali papo kwa papo. Kwa kuwa kunaiona ile ndege, kunaona na ile nyumba, kunitengezea swali. Ela kunijibu maswali yangu kwa ufasaha nikuulizayo wajifanya hujui, eh?
Na yajua.
Haya, nyumba na ndege yenye paa juu nyumba.
Nyumba ina maana ile ndege haina paa juu.
Ndege inalo paa juu. Ndio maana wale abiria ikinyesha mvua kule juu hawarowi. Kwamba na ile ndege ina paa juu.
Nafahamu sasa.
Unajua mimi utanifahamu tu. Ela tatizo mmoja tu. Mimi nikikuuliza, ukiniuliza hukujibu karizika roho. Ndivyo eh? Ela nikikuuliza mie tatizo wanisokota. Kama usharizika na kunaendelea kuuliza maswali yangu.
Niuliza.
Huruma hailei.
Huruma hailei. Kwani huruma yazaa? Haizai. Huruma haina mtoto eti. Kwani huruma ni kitu gani? Huruma ni mtu? Kama italia mwanawe?
Huruma Mwanangu huruma njiti.
Huruma si mtu, haizai wala haiwezi kulea.
Ehe. Huruma sintu haile kweli. Maneno wafikiria hapo sawa sawa. Tena nakwambia mtu kama hana haja tanabahi, eza ona wewe wayapatia majibu ya methali. Kumbe vile umbali ubaidi hasa na majibu ya methali. Maana fikira zako weza kupa ilo porojo porojo lolo nalo la ujuba ndo majibu ya methali. Kuvuja kwa pakacha,
Lina tundu.
kuvuja kwa pakacha lina tundu.
Ehe, lina tundu. Haya kumbeba, kunchukua na mzigo wako, lavuja. Litupe tu, achane nalo. Kama una ndoo utie mzigo wako uende na safari yako.
Nakwambia mimi mwaka huu nashikwa.
Ehe. Subiri kwanza. Uliponambia kunshikwa nakumbuka. Kwani nitaka nikuulize na mimi. Choo ni ile haja ya mtu inayotoka tumboni au ni ile shimo?
Una maswalio waniuliza kwa hamu na shauku na kujibu. Na nakujibu aridhika. Ela mie nikikuuliza mie hapo ndo kwenye kitetesi. Mwanangu, choo ni ile haja itokayo tumboni. Ile ndo choo. Shanifahamu?
Sasa kwani ni mtu ajisaidie porini au ajenge choo wakati choo anacho mwenyewe? Kwa nini sasa?
Usikanitaja mambo ya kinyesi nawe. Ushakuwa nataka nivuruga. Maana twazungumza vitu vingine uanilete habari ya uchafu uchafu. Hebu niacha kwanza. Wajua me figisu figisu zote. Wanaona kunaeka vile viboribo vyangu pale. Nitaka mwenyewe baadaye halafu mvile kwanza kunitia figisu za kunitajia tajia vitu ili mviache. Uje uvilewe. Mesha ujua mtego. Malizi ajibu langu la methali kwanza.
Haya.
Sikio la kufa
Lizikwe.
lizikwe.
Sasa sikio lishakufa, liachwe mtaani, tuchafulie hali ya hewa. Ndio maana mtu akifa azikwe eti na sikio likifa lizikwe.
Ndio jibu.
Ehe.
Likifa lizikwe.
Ehe.
Sawa. Kifacho kizikwe. Ela methali haina jibu hilo. Methali hii haina jibu hilo.